Watendee watu wote kwa usawa. Kesho ni tumbo lenye uwezo wa kuzaa usichokitarajia. Mimi nimejifunza sana. Usimdhalau mtu kwa sababu ya familia anayotokea, elimu alionayo, udhaifu alionao au mapungufu alionayo. Huyo mwenye uwezo wa kubadilisha, form 1 bwana ni mheshimiwa. Tena mzito, nikikwambia hata huwezi kuamini. Mzito.
Kama tu hilo husika. Nina jambo moja tu, najua wananisikiliza na watanisikiliza. Yeyote anayepata nafasi angeitumia kutendea mema, kwa sababu utende mabaya au mema, inawezekana hautadumu kwenye nafasi hiyo. Narudia tena, inawezekana wananisikiliza na watampa hiyo zawadi, wampa ako kapande wa mark, nimeongea ni dakika ngapi, wamrushie. Mimi nashauri ya kwamba yeyote unayepata nafasi ni vizuri ungeitumia kutendea mema au kutendea haki, kwa sababu inawezekana utende mema au mabaya, hautabaki na nafasi hiyo milele au kwa muda mrefu. Na itakuwaje basi? Itakuwaje basi kama uliitumia nafasi hiyo kutendea mabaya na ikakupotea? Utajikuta una maisha mengi ya kujutia, ni kwa nini haukuweka mbegu? Kwa nini haukuweka mbegu ya kupokelewa, kutazamwa vizuri na uliowatendea mema? Narudia kwa mara ya tatu ya kwamba mimi nawashauri watawala walio kwenye nafasi kokote, ukipata nafasi kwa njia zozote utakazopata, ungeitumia kutendea mema, kwa sababu bila kujalisha uimara wa mnyororo connection ulio nayo, inawezekana nafasi hiyo hautakaa nayo milele, na saa itakapokutoka utaanza kuona kumbe ningejua ningetendea mema tu, ningekuwa na ujasiri wa kuongea na kukutana na mtu wa aina yoyote, na akanipokea akajisikia vizuri na akaniona ni mtu nayestahili kuheshimiwa kwa sababu niliitumia kutenda haki. Ni kweli ni vigumu sana, gumu sana kutenda haki ili ubaki kwenye nafasi fulani, lakini nashauri bado ni vizuri, tenda haki tu, tenda haki tu, hata kama utakaa siku moja, kama Makonda anavyosema, hata ukikaa siku moja kwenye nafasi hiyo utatoka ukiwa na heshima kubwa, utabaki na cheo kwenye mioyo ya watu uliowatendea mema. Ni kweli inaweza kaongeza hatari ya kwamba pengine uliingia pale kuchunguza chunguza tu, lakini bado hata utakapoondoka, ikiwa hukutenda mambo mema, bado utakuwa kwenye hatari, hasa kwa wale ndugu zao uliowatendea mabaya. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo tumetamani, kwa sababu walikuwepo akina Job Ndugai. Job Ndugai ilionekana system yake ni imara sana. Yaani katika watu ambao hawakuwahi kuota naweza akatoka kwenye speaker. Na inawezekana hakuna mtu aliwahi kuota Job Ndugai anaweza kikatokea chochote akatoka kwenye speaker. Lakini uzi wa buibui ulikamata mguu, alidondoka, amesahaulika, na bila shaka ni kwa sababu inawezekana hana rekodi. Inawezekana hana rekodi kwenye mioyo ya watu. Kwa mwisho wa siku inatakiwa ujifiche tu muda wote. Mimi siku zote nitabaki nikisisitiza, hakuna mnyororo usiokatika. Inategemea aina ya moto na aina ya kifaa kitakachotumika au wakati ambapo mnyororo huo utakaa kwenye misukosuko. Kwa hiyo hawa ndugu zetu, mimi nawashauri kwamba Ukipata kanafasi, njia yoyote iliyotumika ukakapata, fanya mema, kwa sababu inawezekana hautakaa kwenye kanafasi yako milele. Hautakuwa na kanafasi yako siku zote. Na inawezekana unajua nikikapoteza haka nitakuwa nimekufa, huenda hautakufa. Na utaanza kuwaona wale watu uliowatendea vibaya wakiwa wanakuangalia kwa jicho ambalo hautapenda uwe ni wewe uliyewahi kuishi nyuma.
Watendee watu wote kwa usawa. Kesho ni tumbo lenye uwezo wa kuzaa usichokitarajia. Mimi nimejifunza sana. Usimdharau mtu kwa sababu ya familia anayotokea, elimu alionayo, udhaifu alionao au mapungufu alionayo. Huyo mwenye uwezo wa kubadilisha, form 1 bwana ni mheshimiwa. Tena mzito, nikikwambia hata huwezi kuamini. Mzito.